Bwana, hii mambo yenu ya Raila Odinga hii ndio maana Luo Nyanza kuna tabia yenu.
Sawa. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba, mimi ndio mtetezi wa Asuba. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, mimi nataka niseme kitu moja. Ukweli hii Kenya watu wanatumiwanga vibaya sana, na Rigathi Gachagua ametumiwa vibaya sana, ametumiwa kama condom. Na Gachagua ametumiwa vibaya, ametumiwa kama malaya. Gachagua ametumiwa kama suruali ya malaya. Unajua suruali ya malaya unafungua tu. Ha! Mimi nataka niambie William Samoei Ruto. Nataka niambie William Samoei Ruto for free. Hata kama sipendangi wa Kikuyu leo nataka nitetee huyo Gachagua. William Samoei Ruto, wakati Uhuru Kenyatta hakuwa anakutaka. Gachagua huyu mwenye utaki saa hii na alikuwa amesimama na wewe. Wakati ulikuwa unaambiwa unataka kuimpeachiwa, unataka kutolewa kwa nini kwa hii government ya Uhuru. Gachagua alisimama na wewe. Wakikuyu walisimama na wewe. Hata Waluo kuwa na haja na wewe, hata Wajaluo kuwa na haja na wewe. Saa hii umeona Raila Amolo Odinga ndio ndugu yako wa karibu, ndio mnataka mpendwe Gachagua. Sisi tunataka tuambie Raila Amolo Odinga popote huko. Sisi tuwezi kubali wewe kila siku unaendanga kudandia vitu za watu, ukienda kuharibu ndoa ya watu. Mtu mwenye anaharibu ndoa ya mtu ni kitu mbaya sana. Raila Amolo Odinga, ungekuwa mzee mzuri mwenye tumekuheshimu, ungewachana William Samoei Ruto na Gachagua wamalizane penye walipatana. Wewe umeenda kuchokora wale watu, alafu saa hii mlienda China kubeba pesa za Wakenya, mmeenda kukopa loan, mmegawana hizo pesa. Saa hizi ndio mnataka Gachagua aende tena kae na nyinyi karibu. Gachagua very good. Wewe ni mwanaume umefanya kitu ya maana. Wacha hiyo kitu Raila Amolo Odinga aende akalie, kwa sababu tuwezi, hii kitu ni mtindo. Wakati William Samoei Ruto alikuwa deputy wa nani Uhuru Kenyatta ilikuwa hivi. Saa hii Gachagua ni deputy wa William Samoei Ruto, saa wamegeuka wataki nani. Na Raila Amolo Odinga popote akiendanga lazima haribu. Huyu mzee ni nini alifanyia nini wa Kenya? Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga. Mimi naye nasemanga ukweli. Mimi kama Raila Odinga huwezi tetea wa Kenya. Hakuna siku mimi nitakuja kwa hii podium nikusifu. Hakuna siku. Kwa sababu Raila Amolo Odinga wewe tunajuanga ndio mtetezi wa wananchi. Wewe si mtetezi wa Ruto. Saa hii airport imechukuliwa na watu wa Kisumu na watu wa Homa Bay. Mkisipochunga airport ya Homa Bay inaenda, Homa Bay, airport ya Kisumu inaenda. Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga akishapatiwa pesa, hata ukuje wachukue airport ya Kisumu hawezi ongea, kwa sababu utamwambia si ulichukua pesa. Akiongea anamwambia rudisha pesa. Mimi nataka niambie Wajaluo round hii, tuachane na huyu mzee. Kila siku tumechoka kubeba mzigo ya huyu mzee. Huyu mzee pia akae na bibi yake na watoto wake, anaendanga na watoto wake na wakina Junet. Aende wakina Junet wampigie kura. Aende wakina nani wampigie kura. Hata huko pale anaenda, Wakenya bado wanalilia jina Raila Amolo Odinga. Huko hiyo hawezi pata. Na akipata mimi nitatembea uchi. Mimi nimeapa Raila akipata kiti ya EU nitatembea uchi.
Hakuna.
Hawezi pata. Huyu mzee kama hii kitu amejaribu mara 5 hapa imemshinda.
Mzee ako sawa.
Nikuulize mara ya 6 atapata? Nani anaenda kumsimamia? Maybe amushe nani? Amushe sijui ule amushe ndugu yake ama amushe nani?
Kanyamba.
Ndiye ataenda kusimama, atampatia hiyo kiti.
Fuke. Ala.
Lakini kama ni watu wanaenda kusimamia huko AU, Raila atapata hii kitu. Raila ni failure mara mingi.
Atapata.
Mimi nataka niambie Wakenya, hii mambo ya Masengeli, wacha nikuambie, ingekuwa mwananchi na amefanyiwa kitendo wana sasa ati jaji ati sasa Masengeli wamempatia ati asipoenda kotini ati wanaenda kum arrest by force. Sisi hapa tunashikuangwa, hakuna mwenye anatusaidia. Lakini wenye wako na pesa mabwenyenye wanasaidiwa.
Ala.
Mimi nataka niambie Bwana William Samoei Ruto, acha kutumia majaji vibaya. Majaji wewe huko wachagua. Mimi nataka niambie jaji, fanya kazi yako. Na hakuna venye mnaweza threaten majaji. Nyinyi mkishapatiwa mlungula mnakuja mnaanza ku threaten nini majaji. Kuna kijana mwenye aliua watu hapa Kware. Huyu kijana alikuwa anauza line hapa. Wamepatia wazazi wake mshahara, wamepatiwa sijui ilikuwa milioni ngapi. Bali hiyo pesa mnapatia wazazi wake, mkuje mmsaidie wana Kenya hapo wanahangaika bila kazi. Nyinyi mnaenda kupatia mtu mwenye anauza line. Ule kijana hata hawezi ua mumbu, hata alitoroka jela. Hii Ni mpango ya William Samoei Ruto na watu wake. Ile ni uongo kubwa. Huyo kijana alikuwa anauza hapo line, alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati hapa ya 1000. Saa hii amepatiwa pesa, amepelekwa Uganda kukaa na Museveni. Alafu mnakuja kudanganywa hapa ati huyo jamaa alitoroka jela. Sisi wakati tulikaa miezi 2, kwani tukutoroka jela? Bwana, mwache kutuchezea akili. Na mimi nataka niambie Wakenya, William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga na ule mwingine ule acha mkwene ule anaitwa nani? Ma DVD. Wao watu waende nyumbani. Tumechoka na watu wamesimama miaka nenda miaka rudi, kuna kitu wanasaidia na wananchi. Raila Amolo Odinga amekuwa MP wa Kibera. Watu wa Kibera bado wanaishi kwa nyumba za vibanda. Nyumba ya matope. Uhuru Kenyatta alikuja akatengeneza Kibera akaweka lami. Hakuna kitu amefanya.
Nani?
Raila Amolo Odinga. Hata mnakuja hapa mnatuambia Raila. Bwana, mwache kudanganya. Mimi nimeishi Kibera miaka nenda miaka rudi. Uhuru Kenyatta amekuja kutengeneza Kibera. Raila amekuwa MP miaka nenda miaka rudi.
Nani?
Wale tuache kudanganyana. Huyu mzee hakuna kitu amesaidia nao watu.
Yako sawa.
Raila aende nyumbani na timu yake.
Raila anabaki.
Mimi sitaki kumwogopa. Aende nyumbani.
Kimechemuka!
Huyu mzee akiingia kwa government anaharibu.
Kimechemuka!
Raila ni
Mimi nataka niambie Wuod Ongili, wachana na mambo ya Raila Amolo Odinga.
Piga geto president.
Raila Odinga hawezi shika mkono yako. Simama peke yako.
Maliza na Gaucho.
Bwana, mimi sitaki kuongelea Gaucho. Ni rafiki yangu, siwezi muongelea.